Leo tunasherehekea siku ya posta duniani yenye kauli mbiu isemayo posta kwa kila mtu. Ni kumbukumbu muhimu ya safari ya mawasiliano ya posta na chimbuko halisi la mawasiliano duniani. Leo tunaungana na wadau wa posta katika nchi 192 duniani zinazounda Umoja wa Posta Duniani kuadhimisha siku hii. Nitumie nafasi hii kuwapongeza wanafamilia ya posta duniani kote kwa kuadhimisha siku hii muhimu, nikiwatakia heri ya siku ya posta duniani. Wote ni mashahidi. Wote ni mashahidi kwa kuona mabadiliko mengi na mageuzi kwenye sekta ya posta ambayo yametokana na maendeleo ya teknolojia na utandawazi katika biashara duniani kote. Shughuli na utendaji wa sekta ya posta umebadilika sana na unaendelea kubadilika kulingana na mahitaji ya watumiaji. Hivyo sekta ya posta na watoa huduma za posta ni muhimu wakakubaliana na ukweli huu na wafanye kazi kwenye mazingira mapya ili kukidhi mahitaji na mionjo ya wateja inayobadilika kwa kasi kutokana na kukua kwa tehama duniani. Yako mabadiliko mengi yanafanyika, na hapa niseme, nimesikia tunazungumza habari ya posta kiganjani. Takwimu za Tanzania zinaonyesha watu milioni, tunazo simu ambazo ziko mtaani. Ndio maana ukisema kiganjani maana yake unagusa kila mtu. Simu ambazo ziko active mtaani ziko milioni 58 kati ya population ya milioni 60 kwa sensa ile nyingine kabla ya hii. Maana yake milioni 58 maana yake ni milioni 2 na pengine ni watoto ndio hawana simu, lakini karibia kila Mtanzania ana simu. Kwa hiyo ukiipeleka kiganjani maana yake unagusa kila mtu. Lakini kati ya hao milioni 37, kati ya hao milioni 58, milioni 37 wanatumia simu kama njia yao ya kufanya manunuzi. Maana yake ukiipeleka kiganjani umechukua watu milioni 37 kuwa soko lako. Sio kazi ndogo. Kwa hiyo uamuzi wa kwenda kiganjani ni uamuzi wa busara na hongereni sana.